حقا فيك وجدي قد نما، يا ابن عبد الله.
Naam, wapenzi watazamaji, kama ambavyo tunaona dini ya Yesu iliharibika kuanzia pale alipoondoka na ilipita miaka mingi kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajashushwa, yani takriban miaka 500. Maana tukiangalia miaka ya miladi ni kwamba mwaka wa 570 na kitu ndipo alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika muda wote huu hapakuwa na mtume yeyote. Je, waliharibu kiasi gani dini ya Yesu katika kipindi chote hiki? Shekhe anaendelea kutufafanulia. Naam, Shekhe Said, ni kwamba kwa mujibu wa uharibifu uliofanywa katika kitabu, katika agano lililoachwa na Nabii Isa, bila shaka kulikuwa na uharibifu mkubwa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa je, kulikuwa na haja ya kuja nabii? Na je, wao walifahamu kwamba kutakuja nabii?
Naam, asante.
Mm.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza ndiyo kulikuwa kuna haja kubwa ya kuja mtume mwingine, kwa sababu tukiangalia katika historia, katika mitume waliopita toka kwa Adam, ilikuwa anapoondoka mtume anaacha harakati inaendelea na wasii wake wanaendelea, lakini baada inaendelea inaendelea, lakini harakati inaenda kushindwa, wale wengine uharibifu unaendelea kuzidi.
Ndio. Wasia. Aha. Ndio, ndio.
Sasa anaelemewa, inaendelea inaendelea mpaka dunia inachafuka kabisa, ile miji inachafuka, inaharibika.
Anaelemewa. Mm. Mm.
Anakuja anashuka mtume mwingine. Hivyo hivyo iliendelea hivyo hivyo iliendelea hivyo hivyo.
Aha.
Katika wakisoma katika vitabu vyao pia ipo.
Mm-hmm.
Na ndio maana unakuta kuna, kama tulivyosema, kuna Torati. Hiyo Torati kama ilikuwa inatosha ingekuwa hamna tatizo kuja vitabu vingine, basi ilikuwa inatosha, watu wameshaelewa.
Ndio, ndio. Sasa. Mm.
Ndio maana imekuja Torati, mara ikaja Zaburi, mara ikaja Injili, mara imekuja Qur'ani.
Mm. Injili, ndio, ndio.
Unaona? Kwa hiyo ni kutokana na watu wanaharibika, shetani anaingia anadanganya sana watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa tunaona hii bia ilishaharibika.
Mm.
Wa Mayahudi wameshaharibu ile dini, mitume wengi wamepita kwao, wamefanya uharibifu.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Na je, uharibifu sasa uliendelea mpaka kwa Waarabu au ilikuwa ni Mayahudi pekee?
Asante, uliendelea mpaka kwa Waarabu, uliendelea mpaka kwa Waarabu.
Mm. Mm.
Sasa tunaona tu kwanza, nikimalizia hichi kipengele kidogo hapa, alafu tuangalie bia ya Waarabu iliharibika na vipi.
Mm. Ndio, ndio.
Ni kwamba Mayahudi wenyewe walikuja wakafikia kwanza wale wanafunzi walikuwa wamefikia wamebadilisha maandiko.
Mm. Ndio, ndio.
Maandiko wanabadilisha, anaandika hivi hivi kutokana na vile matakwa yao wanavyo.
Mm-hmm. Matakwa yao. Na vile vile walikuwa wanaangalia mbeleni. Sasa kama walifikia pahala wakabadilisha jina la mtume pahala pametajwa kabisa kwa jina, wakaondoa.
Sasa Asante, wanabadilisha, wanaandika mengine, lakini kwa sababu ukaona huyu atakaye kuja, maanake ni utabiri upo, utakuja kuzungumza, alikuwa ametajwa, anajulikana ni fulani, ndio maana tunaambiwa hata katika Qur'ani wanamjua, wanamjua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakaandika na Mayahudi wakaanza kuuza hivyo vitabu hivyo badilishwa, wakawa wanaviuza kwa thamani.
Mm. Vilivyobadilishwa hivi.
Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasemaje?
Mm.
Anasema Mwenyezi Mungu kwamba wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kwamba hizi aya zetu msiziuze kwa thamani ndogo ndogo.
Mm.
Wewe mimi ninapokuwa kuna jambo lako ambalo unataka kufanya labda la kibiashara, alafu naliingiza katika maandiko ya Mungu, Shehe Asifu kwamba biashara yake nina uhakika nini, naingiza katika maandiko, inakuwa sio sawa, ili watu waje kununua, alafu kitabu inakuwa sio, kuingiza vitu kwa maslahi yenu inakuwa sio sawa.
Mm. Ah. Ah. Eh. Sawa sawa. Yani washawishike kwamba kuna na aya ya Qur'ani mule kweli.
Washawishi. Kuna aya Qur'ani, kuna maandiko ya Mtume kama walivyotuandikia katika hadithi za Mtume vile vile, pia walibadilisha pia hata kwenye hadithi za Mtume tutakuja kugusia.
Ah. Eh.
Sio kana kwamba Biblia tu, Qur'ani ndio haijabadilika, lakini hata hadithi za Mtume walikuja kubadilisha badilisha, walikuja kubadilisha badilisha.
Mm, mm. Ndio, ndio. Wamebadilisha watu. Yaani kila kitu ambacho kiliwezekana kubadilika walibadilisha.
Watu wanaingia ingia wanabadilisha. Sasa wakafikia hawa, lakini watambua Kristo kwamba sio Qur'ani ilibadilishwa.
Mm.
Qur'ani haijabadilishwa. Ilibadilishwa nini? Yale maneno Mtume anaoongea wana watu wanabadilisha badilisha. Unaona?
Mm.
Sasa ilifikia shekhe kwamba maneno haya yakabadilishwa. Biblia likabadilishwa kabisa, sio lile tena.
Mm.
Maneno ni machache. Juzi katika kipindi kilichopita tulisema kuna mchungaji mkubwa alishazungumza akasema kwamba sio hii Biblia mnaiona, sio hii, ilishapitia vikwazo vingi.
Ndio. Mm.
Huenda hata ile maneno yake ya asili katika ukurasa mzima unaosoma unaweza usikute hata moja. Unaona eh?
Ah.
Ni mtu mkubwa na ni mchungaji, na waliosoma katika Wakristo wanalijua hilo.
Ndio, ndio. Mhm.
Sasa lakini hii Qur'ani ambaye atakuja naye Muhammad, hii haiguswi, hii haibadilishwi hata herufi moja.
Moja.
Mungu alishaahidi, kwa sababu kwenye Biblia walishasema kwamba mikono ya waandishi imeharibu agano la Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwenye maandiko yao Wakristo akisoma yapo, lakini kwenye Qur'ani hamna sehemu Qur'ani imeharibiwa, imebadilika.
Sawa.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje?
Mhm.
Kula inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira.
Mm.
Katika Surat Bani Isra anasema Mwenyezi Mungu katika aya 88 kwamba wakijikusanya watu na majini ili walete mfano wa Qur'ani hii au katika aya zingine walete aya moja, hawatoweza.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio.
Hata kama wenyewe ni wajuzi, wanajua Kiarabu, wanajua nini, wasome, lakini hawatoweza.
Mm.
Mungu alishaahidi hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikafikia sasa hao wameshabadilisha agano la Mungu.
Mm.
Mayahudi wameshafanyaje? Wameshaharibu. Wanafunzi wa Yesu ndo hao wameshabadilisha maandiko.
Mm.
Sasa lazima tuangalie bia ya Kiarabu sasa. Waarabu na nyinyi, je, nyinyi mlikuwa wasafi? Mlikuwa mna zile dini za kina Ibrahim au vipi?
Mhm.
Tunaangalia katika bia ya Waarabu, tunaona kwamba Waarabu walikuwa wanaabudia masanamu.
Ah. Mm. Sheikh Said, leo kipindi chetu kimekuwa kifupi, tumebakiwa na dakika 2.
Naam. Naam, naam. Naam, asante.
Mm.
Kwa haraka haraka ni kwamba Arabu walikuwa wanaabudia masanamu.
Mm. Wara. Mm. Mm.
Walikuwa wanachonga miti, wanachonga mawe, wanaabudia. Wanatengeneza, wanaamini ndio kuna muumbaji, lakini tutamtengeneza katika umbile gani ili awe mbele yetu?
Aha.
Ili tu tunamuona basi tunamwabudia. Wakamfanya Mungu kama masanamu na nini, wakatengeneza kuna sanamu la juu la kuomba mvua, kuna kadha kadha kadha, wakaanza kuabudia masanamu.
Aha. Kuyaabudia.
Sasa kwa hiyo bia ya Waarabu pia haiamini Mungu mmoja, wanaabudia masanamu.
Mm.
Kwa hiyo bado kunahitajika mtume kuja.
Sawa sawa.
Sasa sio hivyo tu, katika hii mada tutakuja kuirefusha katika kipindi kijacho.
Mm.
Wenyewe walifikia pia, walikuwa wanaua watu.
Mm.
Ilikuwa vile vile yule mwenye pesa, mwenye mali ndio mwenye kauli, maskini hawana kauli.
Mm. Mhm. Aha. Alikuwa anawakandamiza wa chini. Mhm.
Bali ilifikia mwenye nguvu anakuja kuchukua kwa yule ambaye hana nguvu.
Mm. Aha.
Naona huyu bwana ana ng'ombe zake kadhaa, mimi na nguvu, yeye ana nguvu, nazichukua tu kama zangu.
Ah.
Naona huyu ana wake zake watatu, mimi sina, au wake zangu bwana sijui ana makenya makenya, namnyang'anya.
Yaani maisha yalikuwa hayana system. Ah.
Na kwa hiyo hayana system, wananyang'anya, wanafanya nguvu, wanawaua.
Sawa sawa sawa.
Tutakuja kuzungumzia katika kipindi kinachokuja kuhusiana na vipi walikuwa wanafikia mpaka kuwaua watoto wadogo.
Ah. Mhm. Inshallah Sheikh.
Naam.
Nikushukuru sana kwa leo na mpaka siku nyingine inshallah.
Naam, asante. Inshallah.
Naam, wapenzi watazamaji, mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Bila shaka mmenufaika kama ambavyo tumenufaika sisi hapa studio. Niwatakie siku njema kwa leo, mpaka siku nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.